Kwa hiyo kwa sababu ya hii tabdii ambayo haina misingi ya kielimu, kwa kurasa mimi nimekosea sawa, huyu haija kunasihi huyu, kama na membari kanitandika, subiri. Na huyu dai anafanya inati, huyo hataki tena, sitaki tena mimi. Ilikuwaje kama kuna membari? Ilikuwaje wanasema vibaya? Huyo anazidi sasa kupinda. Kama mwanzo alikuwa hajapinda, kakosea tu, ulikuwa ndio kama nasihi mukhalafa, ajirekebishe, atubie baina yake na Mola wake tu, umemfanya azidi kupinda zaidi. Huyu ushamwona kakosea, baada ya ukamvuta, ukamwita, ukanini mpaka akakubali. Kama hadithi ilivyokwisha kuitangulia, wewe ni dai. Allah subhanahu wa ta'ala akimuongoza mtu mmoja kupitia wewe, Mtume anasemaje? Ni bora kuliko kuwa na ngamia mwekundu. Ngamia mwekundu thamani yake ni kubwa sana kwa wale ambao wanaishi nchi za Kiarabu. Wewe hili hulitaki, unakwenda kumsema mwenzako, unakwenda kumsema vibaya mwenzako, wewe ndio unasababisha azidi kupinda zaidi, aache njia ya haki ambayo kaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema hafidhahu Allah mbele, akasema waqad yanharifu almubaddi'u walmuhazzibu linnasi bighairi adillatin wala barahin, na huenda huyo ambaye aliobidiisha na yeye sasa uquban lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akampa adhabu, huenda yeye ndo akapinda. Huyu dai ambaye mubaddi'u, ambaye yeye ndio mwenye kubidiisha, ismu fa'il min fi'li badda'a yubaddi'u, yeye ndio aliyobidiisha, huenda akapinda yeye sasa. Awil muhazzibu, kadhalika ismu fa'il min fi'li hazzaba yuhazzibu, yeye ndo anabidiisha akapinda kwa watu. Watu hao, wewe si juzi tu wewe juzi wewe ulisema haifai kuchanganyika na watu wa bid'a, juzi wewe, leo wewe umekutwa wapi? Juzi wewe umekutwa kwenye sherehe za mwaka mpya. Kusherehekea mwaka mpya ni bid'a, wanaposema ahlul ilm. Kwa hiyo wewe umehukumu wenzako juzi, umewabidisha, leo unashiriki kwenye sherehe za mwaka mpya, salafi wewe. Kisha haijatosha, ndani yake kuna watu wa bid'a, haijatosha kuna mpaka wanawake. Kisha umetulia salafi msafi peke yako, wenzako walishatoka katika daira ahlus sunna. Kwa huenda kapinda wewe huyu dai. Juzi tu wewe ule watu wenzako katika sura picha haramu, leo umekuja kupiga wewe. Kwa wewe huyo unaona kuja taratibu sasa, kwa sababu ya dhulma. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala usidhani kwamba Allah ameghafilika kwa wale ambao wanaofanya madhalim. Usimdhulumu ndugu yako kwa sababu amekukhalifu katika rai yako. Utapomdhulumu ndugu yako kwa sababu wewe umekukhalifu katika rai yako, jua na wewe Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha na kulipa hapa duniani. Kwa hiyo wewe umembidisha mwenzako katika jambo hili, basi jua na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuhukumu hapa hapa duniani. Mwangu kwako hauko mbali. Juzi tu Tanzania ulikuwa unasikilizwa na watu wote, kila salafi iko chini yako. Ukija Zanzibar watu wote wanakuja kwako wewe. Sasa hivi uko wapi? Kuja Zanzibar unaogopa. Sasa hivi uko wapi? Watu wamegawanyika makundi karibia manne, hawa hawakukubali, hawa hawakukubali. Sasa hivi uko wapi? Unatukana na watoto wadogo kwa sababu umedhulumu watu wengi nyuma. Kwa hiyo kama dai ana akili sasa, hii hali nitakana anataka imuondokee, basi inatakikana atubie kwa Allah jalla fi'ala, aangalie wapi alipoharibu, atengeze, aache kwenda na usulubu huu. Hii ni sifa nyingine ambayo inatakikana mlinganizi mwenye kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajiepushe nayo, asijipambe nayo. Na akijipamba nayo mlinganizi sifa hii, basi huyo atakuwa ni mdhaifu wa dini. Jambo jengine ambalo linajulisha juu ya udhaifu wa dai, udhaifu wa dini yake, kwa dai ambaye analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muamala wake wakati wa alkhilaf. Unakuta inda alkhilafi yusbihu ar-rajulu aliman wa yumsi jahilan wa yumsi jahilan wa yusbihu aliman. Wakati wa khilaf unamkuta mtu anakuwa aliman, msomi mwanachuoni, wa yumsi jahilan, na unakuta sasa mjinga. Leo kama mwanachuoni, kesho mjinga, au kesho kutwa mjinga. Wayumsi jahilan, na unakuta Anakuwa mjinga, hajui kitu. Wayusbihu aliman, na mara anakuwa msomi mwanachuoni. Yote hayo sifikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alichota elimu yake akaikimbiza. Hukumu za maduati wenzake wanazohukumu watu, hukumu za batil. Yani leo wewe mimi nilikuwa nakuzingatia kama shekhe msomi, leo una elimu kubwa tu, kesho umenikhalifu, huna elimu tena. Hii ni sifa ambayo maduati walinganizi ambao wanalingania wako nayo, na inatakikana daa ajiepusha sifa kama hii. Kwa hiyo utamkuta muallif wa kitabu hafidhahullah ameligusia hilo kwamba litokana na dhaifu dini. Dai akiwa na sifa hii, basi ujue huyu dai ni mdhaifu wa dini, kwa sababu utakuwa hana uadilifu, si mwadilifu. Kwa sababu Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma tiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haiondoshi elimu kwa kuinyakua nyakua katika vifua vya wanachuoni, kwamba huyu mwanachuoni kalala na elimu akamka jahili hana elimu tena. La, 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 hakuna kitu kama hicho. Mtu akiwa na elimu ashakuwa na elimu. Walakin yakbidu alilma biqabdi alulama, Mtume akasema Allah anaiondosha elimu kwa kuwafisha wanavyuoni. Ukiona mwanachuoni kafa, jua ndio elimu imeondoka. Lakini kwa mwanachuoni kwa sababu kasasoma, halafu akaja mfano akaingia katika maasi, akawa anakunywa pombe, mfano akawa anazini, au mfano akapinda sasa sema katika daira ahlus sunna, kisha akawa mtu wa bid'a, halafu sema elimu yake imeondoka. La, elimu haiondoki hivyo, elimu inakuwa pale pale. Kwa uadilifu ni kitu muhimu. Kwa shekhe hapa hafidhahullah akasema wa min zaghali ba'd ad-du'a, na katika zaghal ya baadhi ya madai walinganizi, zaghal waliokuwa nayo, ma dhahara fil awinati al-akhira, ni ile ambayo iliyodhihiri katika wakati wa mwisho. Walahidh fi kalamihi, Sheikh aliposema fil awinati al-akhira, kwa maana ma kana mawjudan fi ahdi salaf. Huu mwenendo huu leo mtu namhesabu ana elimu, halafu kesho au khalif hana elimu tena. Huu mwenendo ulikuwa haupo kwa salaf, ndio maana akasema fil awinati al-akhira, zama hizi umekuja mwenendo huu kwa baadhi ya madai ambao inajulisha udhaifu wa dini yao, haukuwa kwa wema waliotangulia, kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wadhalika annahu idha ikhtalafa alimun au da'iyatun min ahli sunnati ma'a akhar, atapokhtalifiana, atapotofautiana mwana wa chuoni au mlinganizi katika ahli sunna pamoja na mwingine akatofautiana naye, yaqumu ahaduhuma bitajhili al-akhar, anasimama mmoja wao kumtia ujinga mwingine, hajui chochote yule. Wewe si jana tu kafanya muhadhara fi sabilillah, wewe jana au Faruqi, halafu wewe si ndio takribu kasema ushekhe ukamsifu, halafu leo hana elimu kwa sababu ukhalifu wewe. Kwa hiyo utamuona huyo mbio anasimama jahili yule, jana pengine wewe ndio kamsomesha. Wewe si jana ulikuwa unaishi naye wewe akusomesha somo la mirathi wewe na dhamair, na watu wanajua mpaka sehemu alizokusomesha, halafu unasema hana elimu katika kusomesha wewe. Kwa hiyo anasema anasimama bitajhili al-akhar fawran, anasimama huyu mlinganizi kumtia ujinga mwingine mbio mbio, haraka haraka. Wa annahu la yafqahu min dini llahi shay'an, na kwamba yeye hafahamu chochote katika dini ya Allah. Wa annahu ajhalu wa adallu min himari ahlihi, na kwamba yeye ni mjinga na ni mpotevu zaidi kuliko punda familia yake. Wa annahu anasema tu wa annahu wa annahu kadha wa annahu kadha, wakati jana alikuwa akimhesabu kwamba huyu ni msomi. Kisha akasema waqad kana indahu qabla al-khilafi min ar-rasikhina fi al-ilm wa min ad-du'ati al-muslihin, na alikuwa huyu dai mwenzake, mlinganizi mwenzake, kabla hii khilafu kutokea, alikuwa min ar-rasikhina fil ilmi, katika wabobezi katika elimu anamhesabu hivyo, na katika walinganizi wenye kutengeneza anamhesabu hivyo. Lakini leo kama khalifa basi mwanachuoni tena hana elimu. Mfano katika mji wa Yaman Wapo wanawachuoni maulama, yupo al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi ametajwa katika wasia. Mwalimu Sheikh Muqbil shafariki, tunazungumzia sasa hivi, na huyu pia shafariki al-Wasabi, lakini kwa kipindi hicho alikuwa yupo hai. Alitajwa huyu ambaye Sheikh Muqbil anasema kibaru sinni fi sunna, kabiru sinni fi sunna fi Yaman. Sheikh Rabi' anasema huyu ndio mkubwa wa sunna katika mji wa Yaman. Halafu yupo al-Allama Muhammad ibn Abdullah al-Imam, yupo al-Allama Abdurrahman al-Adani pia naye shafariki rahimahullah, lakini kipindi hicho alikuwepo. Yupo Sheikh Uthman Salim, yupo al-Allama Yahya Abdul Aziz al-Burai. Hawa wanachuoni wote wako katika mji wa Yaman. Kabla ya 2012 na miaka ile ya nyuma, kabla ya 2012, miaka ya nyuma huko hapa nchini waduati wanalingania ad-da'watu salafiyya, maduati wa ahlus sunna wal jamaa. Kila kadhia katika kadhia zinazotokea Yemen wanarejea hawa wanachuoni na wanasema hawa ni wanachuoni. Ilipotokea kadhia ya al-Allama Yahya al-Hajuri, wote waliwarejea hawa kwamba Sheikh Muqbil ameacha wasia na akasema mkusanyike nyinyi mtoe fatwa. Vipi? Sheikh Yahya al-Hajuri kapewa nasaha, kapewa nasaha. Hawa maulama wa mamlakatul Arabia as-Saudia, basi habari walikuwa wakipelekewa na maulama hawa. Kwa Sheikh Rabi kashasema yeye habari ukishikwa kwa hawa wote, wakawa wanawasikiliza wanawafuata mpaka wakatoa hukumu juu ya Sheikh Yahya al-Hajuri, wote wakawafuata kwamba hawa bado wanawachuoni. Lakini lilasaf, kwa masikitiko, ilipotokea khilafu kwamba wanachuoni hawa Yaman walipomkhalifu ma yaraunahu al-ma'sum, yule ambaye wanamuona wao amekingwa na makosa, maana mimi nitasema hivyo. Wanachuoni wa Yaman walipotofautiana na Sheikh Rabi ambaye yuko Saudi Arabia na walipotofautiana na Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah ambaye yuko Saudi Arabia, hawa wakasimama kwa tio jahili hawa, wanasema Yemen hakuna wanachuoni tena. Mwanzo yenye juzi mlikuwa mnasema Yemen kuna wanachuoni, Yemen kuna maulama wakubwa, Sheikh Muqbil kaacha wasia, kadhia Sheikh Al-Hajuri na Abul Hasan Al-Ma'rib, nyote mmerejea kwa hawa. Leo hii kwa sababu ashapingana na Sheikh Rabi, nyinyi mnamuona Sheikh Rabi mtume, mnamuona nyinyi kakingwa na makosa, kwa hawa shakuwa wajinga, hana elimu tena. La, husi katika uadilifu, kwa sababu elimu ya mtu haiondoki kwa kukhalifu wewe, kukhalifu rai yako. La, elimu ya mtu inabaki pale pale, si katika uadilifu. Baada dhalika dallu wazaghu watahasabu bil batil. Baada ya hilo wako wapi sasa hivi? Tahasabu bil batil, wakapotea. Waangalie swara kathiru minhum a'daa ba'd, wamekuwa wengi katika uadui wao kwa wao. Sasa hivi unakuta hapa msikiti huu una makundi mangapi? Baina salafiyin mawili, wakikaa hivyo wakifanya daura, watu kashikari sana kashikari sana, mashaallah, kwa pamoja. Kimpigia simu yetu anajua mimi niko dhidi ya mtu fulani, ana lolote yule, lakini tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ndio madhara yake ya kuwadogesha ahlul ilmi. Wajua kuna maneno tukiyasoma huwa hatuyafahamu. Aliposema wanachuoni, inna luhuma alulamai masmuma, nyama za wanachuoni zina sumu. Wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, na ada ya Allah kwa kuvunja stara za wenye kuwatukana wanachuoni zinafahamika. Waman atlaqa lisanahu ala alulama bithalb, na yule ambaye atakayeuachia ulimi wake kwa kuwasema vibaya wanachuoni, ibtalahu Allah subhanahu wa ta'ala qabla mautihi bimauti alqalbi, Allah subhanahu wa ta'ala atampa balaa katika ulimwengu kabla ya kufa yeye, kwanza kuua moyo wake. Wangapi katika maduati ambao wamefanya hivi, walinganizi wameingia katika maasi? Wangapi washafungiwa kwa sababu ya wanawake, wake za watu? Wangapi? Sasa mwenye akili anaangalia nini nimekosea, anagundua mmedogesha wanachuoni, anatubia kwa muda wake. Hii sifa mlinganizi asijipambe nayo. Kila mji na wanachuoni wake. Wewe unasema Sheikh Rabi mwanachuoni, hatukatai. Katika mji wa Saudia Sheikh Rabi yuko Yemen, hayuko Yemen. Sheikh Rabi yuko Misri, hayuko Misri. Sheikh Rabi yuko Tanzania, hayuko Tanzania. Kila wanachuoni na mji wake. Kwani hapa mwanafunzi mathalan namsomesha mimi, anaweza mimi akaniita shekhe, shekhe wake anamwita shekhe, lakini kimaana ya ile maana ya shekhe ya sana kusudi wanachuoni, mimi naingia wapi? Taushi ya kitabu sijui. Lakini kutokana na mji wa Tanzania ulivyo, shekhe wake anakusomesha msikiti ule kule, utamuita shekhe kwa sababu nini? Anakusomesha wewe.
Na kwamba miji yetu hakuna wanachuoni. Kwa mtu akimaliza thanawi akisoma akawa anaweza kutoa khutba, anatoa mihadhara, anasoma vitabu, anaitwa shekhe mji yetu. Kila mashekhe na mji wake. Lakini ukiangalia maana ya shekhe, shekhe wako hata shekhe wako na mwingine haingii. Kwa ndio maana hapa shekhe akasema, anasema tu huyo huyo kapinda kadha kadha, lakini kabla khilaf alikuwa min arrasikhina fil ilm, na katika duati wenye kutengeneza kabla ya khilaf. Kisha akasema hafidhahullah, fa idha taraja'a hadha alalim an khata'ihi fi nafsi almajlis au fi nafsi alyawm, atapotaraja huyo ambaye yeye kasema kapinda, hana elimu tena, mjinga, atapotaraja na ile mikhalafa ambayo yeye alikuwa akiiona mikhalafa, huyu kapinda, kwa nini haji msikitini kwetu mathalan, huyu kapinda haitaki rai yetu, akisema haya nakuja msikitini kwenu naacha rai yenu. Idha taraja na haya makosa katika kikao kile kile walichofanya au katika siku ile ile wambidaisha wale mtoka katika daira ahlus sunna, akitaraja tu, shekha anasema yuidu lahu alqabahu almasluba. Huyu sasa anafanya hivi, huyu mjinga anamrejeshea alqab zake zile zile ambazo tayari zimeondolewa. Si mwanzo alikuwa si shekhe, kani khalif, si shekhe tena, hana elimu tena. Akiwa bwana mimi nimeungana na wewe bwana, sasa hivi niko dhidi ya Abu Saadi sasa hivi bwana. Shekhe bwana, njoo bwana. Tayari anarudi shekhe. Sawa. Wa makanatahu almanhuba, na ile sehemu yake inayotakikana, sehemu aliyokuwa mwanzo akipewa kiti hapa anakaa, anabadilisha sehemu tena ile ile, kwa sababu yuko dhidi ya fulani, kwa sababu kawafiki matamanio ya nafsi yake. Huu si ukweli, si uadilifu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha al-shaykh al-fadil wad-da'iyatu al-mubarak wal-alim wal-allama wal-muslih al-kabir. Anampa majina yote yani, Sheikh Muslih mtengenezaji, al-Fadil Sheikh mbora, Mubarak aliyebarikiwa, anampa majina yote, alimul allama, al-allama al-kabir, majina yote anamrejeshia tena. Sasa wewe si juzi unasema wewe hana elimu tena, shakuwa jahili, kwa sababu karudi katika raia. Kisha akamalizia kusema hafidhahullah, fahalil ilmu, shekha anauliza swali, fahalil ilmu yuslabu bimujarrad almukhalafati lilakharin, hivi elimu inaondoshwa? Shekha anauliza swali, je, hivi elimu inaondoshwa kwa sababu wa mujarrad wa kumkhalifu wengine? Yani mtu usomi leo kwa sababu anakukhalifu wewe, elimu yake inaondoka nakimbia. Hivi kweli sawa? Sheikh asema nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, ni habarisheni ile jambo kwa elimu, lakini mkiwa nyinyi kweli ni ya kweli kwamba elimu ya mtu inaondoka kwa mujarrad kwa kukhalifu wewe. Kisha akasema hafidhahullah, hadha wallahi khilafu ma kana alayhi salaf, wallahi jambo hili hivyo wanavyofanya maduati walinganizi kwa Allah zama zetu za leo, khilafu ma kana alayhi salaf, ni kinyume walivyokuwa wema waliotangulia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unajisifu wewe salafi, unafuata wema waliotangulia, wafuate katika kila kitu, usiwafuate katika rudud, kwamba ukaijalia manhaju salaf kwamba katika rududi tu kuradi watu wa bid'a wenda usalafi. La, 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 usalafi haishi hapo. Kuna mambo ya usulia, kuna mambo ya kimsingi watakana wewe kuyafuata kabla ya rududi, sababu rududi ni faradhi kifaya. Akisimama shekhe huyu akimradi mtu wa batil, jukumu kwangu mbele limeanguka, sababu ni faradhi kifaya. Lakini kuna mambo ambayo nitakusimama wewe ya kiusuli ya kimsingi baina yako na Mola wako, ataenda kuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shekhe anasema hili sivyo alivyokuwa salaf, wewe utangulia alikuwa hako hivi. Yaani leo huyu shekhe, kesho si shekhe sababu shekhe khalifu wewe, la, hakuwa salaf. Wajara alayhi kibaru ulamai al-khalaf, na kadhalika pia kibaru ulamai al-khalaf waliokuja baadaye baada ya salaf halikuwa hapo hivyo. Yale ambayo yaliyopita baina yao katika ikhtilaf walizokuwa wakizozana wanachuoni hakuwa hivyo. Kwani si tumeona, hujaona rudud baina al-allama Muqbil na al-allama al-Albani? Hujaona rudud baina al-allama Ibn Baz na al-allama al-Albani? Hujaona rudud baina mwanachuoni kadha mwanachuoni kadha? Zipo. Je, wanachuoni hawa wote tukiangalia siri yao, yupo mmoja aliyosema akasema huyu ni jahil, hana elimu, na anajua kwamba huyu ana elimu. Akiulizwa na huyu anamsifu kwa sababu anajua huyu mwana sunna. Hili ni jambo la kifiqhi. Aljarhu wat-ta'dilu, jarhu na ta'dil ni amru ijtihadiyun. Mwanachuoni yoyote ambaye kashafika daraja hilo, la yuqallidu ahadan, hamqallidi yoyote. Na talibul ilmi, hii sio Qur'ani, ni maneno ya shekhe.
Kwa hiyo talibul ilmi ambaye tayari ana malaka ya kusoma vitabu akaweza kuelewa, usimlazimishe afate msimamo wako wewe katika masala ya ijtihadi. Lakini pointi muhimu, tunazungumzia masala ya ijtihadi ya kifiqhi. Yani hakuna hadithi, hakuna aya, hakuna hadithi. Mwanachuoni anajitahidi tu kwa sababu ashafikia daraja ya wanachuoni. Usilazimishe watu. Hili ni jambo la kifiqhi. Kwa sababu alivyokuwa hivyo alitangulia, wa huwa naw'un min al-bahth. Nao jambo hili sasa ni nau, ni aina min al-bahth, yani aina katika batil alladhi ittasafat bihi al-yahud, ambayo wamejipamba nayo, wamesifika nayo Mayahudi. Tabia hii sio tabia ya Waislamu. Akasema faqad qala sallallahu alayhi wasallam katika Sahih al-Bukhari hadith, Mayahudi hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema lil-Yahudi, kwa Mayahudi, fa ayu rajulin fikum Abdullah ibn Salam. Anauliza kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam ambaye alikuwa katika hao Mayahudi. Qalu, wakasema Mayahudi, dhaka sayyiduna wa ibnu sayyidina wa a'lamuna wa ibnu a'lamina. Akasema huyo ni bwana wetu na ni mtoto wa bwana wetu na huyo ndo mjuzi wetu na ni mtoto wa mjuzi wetu. Wakamsifu. Kisha sasa angalia talawun, akasema hivi, falamma a'lana islamahu, pindi sasa huyu Abdullah ibn Salam alipodhihirisha Uislamu wake kwamba sasa kaslimu na wakhalifu Mayahudi, sawa, wa khalafa ma hum alayhi, na akawakhalifu sasa, akakhalifu yale ambayo Mayahudi walikuwepo juu yake katika batil. Nakasuhu ala aqabihim, ay taraja'u ala aqabihim, wakarudi nyuma sasa, kamwacha mkono, hawamtaki tena. Jana tu wamemsifu, dhaka sayyiduna wa ibnu sayyidina wa a'lamuna wa ibnu a'lamina, bwana wetu, mtoto wa bwana wetu, mjuzi wetu, mtoto wa mjuzi wetu. Lakini alipodhihirisha Uislamu wake sasa wakamkataa, wakarudi nyuma, hawamtaki tena. Waqalu, na wakasema Mayahudi, sharruna, sawa, huyu ndio shari wetu, wa ibnu sharrina, na ndio mtoto wa shari wetu, sawa. Wakamtukana huyu, wajahaluhu wasafahuhu, na wakamtia katika ujinga na wakamtia katika usafihi, katika upumbavu. Jana walimsifu a'lamuna wa ibnu a'lamina, leo wamemtia katika ujinga kwa sababu amewakhalifu waliokuwa nayo. Kwa hiyo ukimwona dai kajipamba na sifa hii, huyo ni katika sifa ni nau'un min albahti allati tasafat bihi alyahud, ni aina ya upotevu ya batil ambayo walikuwa nayo Mayahudi. Hii sio sifa ya maduati ambao wa kweli wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hafidhahu Allah ta'ala akasema, wuquu al-alimi fi al-mukhalafa, kuingia mwanachuoni katika mukhalafa, walau asbaha mubtadi'an, na hata kama atakuwa ni mzushi, mtu wa bid'a, sawa, alikuwa mtu wa sunna akawa mtu wa bid'a, la yaslubuhu sifata alilmi, haondoshi sifa ya elimu, kama qala Allah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, na wasomee habari ya yule ambaye tulimpa aya zetu, fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin, akajivua nazo zile aya akamfuata shaytani akawa ni katika wale ambao wamepotea. Tizama uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, amemtaja mtu mwanzo aliokuwa na elimu, wamempa aya zao, kisha akaziacha akajivua nazo, akamfuata shaytani akawa ni katika waliopotea. Lakini Allah akathibitisha nini? Akathibitisha sifa ya elimu kwake yeye. Kwa shaka akasema fa athbata lahu al-ilm, Allah jalla fi ula, huyu mtu katika hii aya amethibitisha, amempa sifa ya elimu, amethibitisha sifa ya elimu kwake yeye, maa annahu insalakha min ad-din, pamoja na yeye kwamba amejivua na dini, lakini Allah amempa sifa ya elimu. Uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha kwamba elimu ya mtu haiondoki kwa sababu ya nini? Na upotevu wake. Akisoma akasoma tu. Waqala ta'ala, na akasema Allah jalla fi ula, alam yakun lahum ayatan, hivi hawana wao alama, an ya'lamahu ulamau bani Israil, Wanaijua wanawachuoni wa Bani Israil. Fa athbata lahumul ilm, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ulama Bani Israil, amewathibitishia elimu, wa hum ala dalal, na Bani Israil katika nini? Katika upotevu, lakini Allah amethibitisha sifa ya elimu kwa wao. Huu ndio uadilifu. Kwa hiyo haya ndio inatakikana ajipambe nayo dai as-salafi, dai wa ahlus sunna wal jamaa. Wewe salafi, fuata haya aliyosema Allah kwenye Qur'ani, iga uadilifu wa Mola wako. Mola wako kataja upotevu wa watu waliopotea, kisha kawathibitishia sifa yao kwa nao, hayo dhulumu. Na huu ndio uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi murasalatihi, katika kutuma kwake barua, anatuma ujumbe kwa wafalme wale. Yaqul, anasema alayhi salatu wasalam, ila Hiraqla adhim ar-Rum, anatuma ujumbe kwa Hiraqla adhim ar-Rum, anamtaja, anafanya uadilifu, hamdogeshi na kutuma kwa mtu fulani jahili yule. Wewe jahili, wewe umeenda kusoma Yemen miezi 6, mwenzako Yemen miaka 15, mta jahili. Kisha akasema idhan, hivyo basi, nahkumu ala almubtadi'i bilbid'ati, tunahukumu kwa mtu wa bid'a kwa bid'a, idha asbaha mubtadi'an, kwa sharti atakapokuwa ni mzushi mtu wa bid'a. Wala nahkumu alayhi biljahl, wala hatuhukumu kwake yeye ujinga, tukamhukumia yeye kwamba yeye ni mjinga aliyekuwa elimu anayo. Idha kana mimman urifa bililmi, itakapokuwa mtu huyu ni katika wale ambao wamejulikana kwa elimu. Fa ithbatu alilmi shay'un, kuthibitisha elimu ni kitu chengine, wal mukhalafatu wal bid'atu shay'un akhar, na mukhalafa, mtu akakosea akakhalifu kitu fulani na akafanya bid'a ni kitu chengine. Sawa eh? Qad yuslabu. Kisha mbele akaika Sheikh tanbih ambao ni muhimu, akasema naam, qad yuslabu minhu nurul ilm, huenda kwa huyu dai, sawa eh? Huyu dai ambaye alikuwa ni mlinganizi wa sunna akakosea, sawa, au akawa ni mpotevu, huenda ikaondolewa kwa nuru ya elimu, sawa eh? Idha istamarra ala dalalihi, atakapoendelea juu ya upotevu wake, huenda ikaondolewa nuru ya elimu, lakini sio kama hana elimu. Nuru, kuna kitu, kuna tofauti baina ya nuru ya elimu na ikawa elimu hana kabisa, vitu tofauti. Mtu anawezekana akawa ni msomi na elimu lakini hana nuru ya elimu. Kweli msomi kashasoma, hasomeshi, hafanyi dawa, hana nuru ya elimu, na huenda baadhi ya maalumati akayasahau mpaka akaangalia tena kwenye kitabu alikuwa kahifadhi mwanzo. Mfano Qur'an, aliyohifadhi Qur'an kisha akafanya muraja wa Qur'an, hairipiti. Qur'an inafanya nini? Inaruka, lakini alisoma Qur'an, hana nuru ya Qur'an. Ndio hivyo, akawa hajishughulishi na elimu. Lakini sio kwamba elimu inaondoka moja kwa moja, au kwa sababu labda hajishughulishi tena na elimu, wewe ukasema kwamba hana elimu tena. Huu si katika uadilifu. Kwa hiyo aina hii ya ambayo inajiulisha ya udhaifu wa dai, udhaifu wa dini yake ni aina hii, kuhukumu watu kabla ya khilafu na mhukumu mtu ni msomi, alipokhalifu wewe si msomi tena. Huu si uadilifu, na hii ni aina ambayo wamejipamba nayo Mayahudi, sio aina ambayo wanajipamba duati ya kisalafi. Kwa hiyo yatakikana dai, mlinganizi na talibul ilmi ambaye anasoma ajiepushe na sifa kama hii. Leo tutaishia hapa. Kuna vipengele vingi na kuna nukta nyingi za kuzungumzia, kwa sababu katika miji yetu kuna maafa mengi ambayo yamesababishwa na haya. Kwa hiyo kuna haja ya watu kusimama kuweza kuyatengeneza lillahi subhanahu wa ta'ala, kwamba kila dai basi nitakana ajipambe vipi, na yote inatokana kwamba watu hawajilazimishi na ahlul ilmi, wale wanawachuoni hasa kwamba hawa wanachuoni hawajilazimishi nao. Mtu unakuta anaacha kumsikiliza mwana wa chuoni ambao kapewa daraja wanachuoni, anamsikiliza shekhe wake yuko Tanzania, halafu ndo anamfuata kwenye kila kitu. Hali kwa shekhe wake mwenyewe akitaka fatwa arudi kwa wanachuoni, akitaka hichi arudi kwa wanachuoni. Kwa hiari wanachuoni awaache, awadogeshe, amnyanyue shekhe wake. Ndio madhara yake kama haya. Sasa leo tuishia hapa, inshallah tasikiliza watu kwa kuna haja ya kuendelea na hizi nukat, sababu ni nyingi hizi nukat, zipate kama hadhara mitatu hivi hizi nukat zimo nyingi ambazo zina haja za kubainishwa na kuwekwa sawa lillahi subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan.
Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillah.